Sema kufai kwa dhiki ndiyo rafiki. Linapokuja swala la hamasa, linapokuja swala la nini? La hamasa ndani ya Simba Sport Club, viongozi wanawatafuta mashabiki,
Njoni mtu support.
njooni mtusaidie. Linapokuja swala jema kama hili, swala la neema kama hili, Mangungu anachukuana na Try Again, nani Zubeda anachukuana na Mo, na mwingine anachukuana na Mungo, wanaenda kula pensheni zao wenyewe. Leo hii Ahmed Ally anasahau kabisa ndani ya Simba nimemkuta Kisugu. Ndani ya Simba nimemkuta GB 64. Ndani ya Simba nimemkuta Mzaramu na pasi milioni. Leo hii hawa wote niliowataja hii crew mpaka sasa hivi hawajui tiketi wanapata wapi ya kwenda Zanzibar. Wakati juzi wanataka kucheza mchezo hapa Dar es Salaam, Ahmed Ally anawapigia, jamani njoo mtusaidie kwenye hamasa. Wao wanakaa kwenye viyoyozi huko, wanaingia mikataba mikubwa, mashabiki wao huko wanapiga simu kuombea watu nani wa timu nyingine, tunahitaji tiketi. Sasa hii ni haki? Nguvu moja iko wapi? Mimi nilitarajia kwenye ule mkataba ambao Simba jana wameingia, ningeona sura za mashabiki. Haki ya shabiki ndani ya Simba iko wapi? Nafasi ya shabiki ndani ya Simba iko wapi? Ahmed Ally ana kazi ya kuoa wanawake wawili wawili, anashindwa kumwambia Kisugu chukua hata hela boda boda. Alafu nyie Bipo.
Naam, hii ni Bipo TV na sauti unayosikia ni Tachi wa Bipo, na mbele yako yupo Dosa wa Yanga almaarufu anafahamika hivyo. Leo nimekaa kwa ajili ya kuzungumza naye, nimemtengea siku special ili mradi azungumze na Bipo na wana Bipo waweze kukufikishia habari kitu ambacho anaenda kusema hana nini leo. Lakini kubwa zaidi ambalo mimi limenileta kwake yeye na kumtafuta siku special kama hii, jana Simba walikuwa na jambo lao pale na wakatambulisha mzabuni au mwekezaji mkubwa zaidi hajawahi kutokea, bilioni 38 kwa utengenezaji wa jezi na vifaa vyote ambavyo wachezaji ambavyo watavitumia. Lakini ameahidi pia uwanja wa kutengeneza watu 10,000 hadi 12,000 kwa kujiingizia kipato. Miaka hawajaweka wazi, lakini wako tayari. Dosa, Simba amefanya jambo lake kubwa. Habari za saizi?
Habari za saizi njema, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Alhamis tulivu leo, tumetulia, tuko sawa sawa, tuko vizuri. Ndugu zangu wa Bipo TV, kituo kikubwa kabisa cha habari hivi sasa.
Naam, karibu.
Moja ya kituo ambacho kimekuja kwa kasi kubwa, basi naweza nikasema ni Bipo TV.
Naam.
Mimi naweza nikasema Bipo TV ni ukweli na uwazi.
Kabisa.
Unapokwenda kuzungumza na Bipo TV ama unapokwenda kusikiliza Bipo TV, basi fahamu ya kwamba ujue unakwenda kusikiliza ukweli na uwazi.
Lazima unyoshe. Unyoshe.
Hapa hakuna makando kando shehe. Hapa hakuna kupakana mafuta. Hapa ni mwendo wa rula tu.
Kunyosha.
Kwa hiyo niwashauri watazamaji wako na niwaombe sana wasiache kuifuatilia Bipo TV, vile vile wasiache kusubscribe channel ya Bipo TV.
Naam.
Kama nilivyosema ni channel pendwa, lakini vile vile ni channel international.
International. Naam.
Ni channel ambayo leo hii Wamarekani wako tayari kabisa kuisikiliza. Leo hii watu wa Uswisi wako tayari kabisa kuisikiliza. Kenya sijawasahau, ndugu zangu wa Omani sijawasahau, najua mnakwenda vizuri. Lakini ndugu zangu kutokea Hamburg Germany, hiyo babu. Hamburg ni Germany. Wanasikiliza vizuri sana Bipo TV. Na salamu zenu nazipata na nasema nawaombea Mwenyezi Mungu kama nyinyi mnavyoniombea Mungu.
Naam.
Mwenyezi Mungu awaongezee kama sisi mnavyoomba Mwenyezi Mungu, mimi aniongezee kupitia Bipo TV.
Naam.
Bipo TV, story kubwa ni Simba kupata mzabuni mpya bilioni 38, history kubwa ndani ya Simba Sport Club.
Naam. Kabisa. Na uwanja wanajengewa.
Moja ya jambo kubwa ndani ya Simba Sport Club basi ni hili. Na mimi niwapongeze viongozi wa Simba Sport Club, management na watu wote walioshirikiana kuhakikisha wanakwenda kuukamilisha huu mkataba.
Wameutafuta.
Na wameupata. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine naweza nikawapongeza Simba Sport Club chini ya mwenyekiti Murtaza Mangungu, chini ya CEO wao Bi Zubeda, mwanamama shupavu kabisa, dada mzuri, beautiful girl. Tayari sana. Shehe, nisikilize.
Chocolate color.
Kumsifia mtu akiwa kwenye nafasi yake sio dhambi. Bi Zubeda mzuri.
Umemtamani?
Nimemsifia tu.
Hujamtamani.
Sina mzigo wa kumiliki sio.
Wewe sio mwanaume.
Lakini jambo ambalo kwa nataka niseme, kuna kitu hakiko sawa ndani ya Simba Sport Club.
Hawako sawa tena.
Kuna jambo liko sawa ndani ya Simba Sport Club.
Lipi?
Na hili jambo Bipo tulizungumze sana sana. Inawezekana ikawa ndo tabia yao wana Simba.
Hawa tena Simba wamegeuka.
Hawa hawa. Kwani ni malaika hawa? Wasiseme wao ni malaika?
Basi ameisha kaka, wamegeukwa.
Unajiuliza, Simba Sport Club, moja ya timu kubwa kwenye nchi ya Tanzania, moja ya timu kubwa ambayo inafanya vizuri kwenye bara la Afrika msimu huu, nusu fainali ya CAF Confederation, hiyo no doubt brother, haipingiki hiyo.
Ndio.
Lakini vile vile nusu fainali CRDB Bank Federation, Simba Sport Club. Lakini Simba hiyo hiyo,
Simba licha kuwasifia sana unawageuka sasa.
mimi sio kwamba nawasifia sana Simba, Bipo tena hii kauli iondoe, na hii kauli ndio inaleta mkanganyiko kwa baadhi ya mashabiki wa timu nyingine. Kuna watu wanaamini moja kwa moja kwamba Dosa anawasifia Simba kuliko timu yetu.
Anatumika.
Wapo watu wanaamini hilo. Lakini mtu anapofanya jambo zuri ukimpongeza sio dhambi. Na ndio maana mimi nikasema wana Coastal Union, wana Mangushi Tanga yo, wanapofanya vizuri mimi kama kijana wao nawapongeza. Kuna ajabu gani huyu kumsifia akiwa anacheza nusu fainali ya kombe la shirikisho? Dhambi hiyo? Au nyinyi watu wa Bipo kwenu ni dhambi? Asema sababu mimi wewe timu yako naijua. Unaniuliza maswali ya chokochoko ili mradi niingie kwenye mfumo wako.
Simba amefanya nini?
Nataka niseme jambo kuhusu Simba. Moja jambo ambalo linatuumiza sisi kama wadau wa mpira Tanzania.
Linakuumiza wewe kama
Mdau wa mpira Tanzania.
sio?
Hao unataka kusema wewe huko.
Sawa, tuendelee.
Unajua, unajiuliza Simba jana imekwenda kuingia mkataba na mzabuni bilioni 38. Mkataba mkubwa sheu.
Kabisa shehe.
Mkataba huu sio kila timu inaweza ikaanzisha kwenye nchi ya Tanzania kweli.
Sio kila timu.
Sio kila timu.
Ila kapata Simba tu peke yake sasa hivi.
Sio kama kapata Simba peke yake, nimesema sio kwa kila timu.
Sawa.
Wewe unataka kusema haya kapata Simba peke yake, kwani Namungo kapata mkataba huu?
Mimi si nimesema.
Ihefu kapata mkataba huu? Au unaleta chokochoko? Achana nayo mambo yako bwana, nitakukataa.
Sasa.
Lakini unajiuliza Simba inakwenda kuingia mkataba mkubwa kama huu kwenye ukumbi mkubwa kama ule, lakini hakuna hata shabiki mmoja wa Simba Sport Club.
We wametemwa.
Unajiuliza hakuna hata influencer mmoja wa Simba. Sasa unajiuliza hii Simba ni ya viongozi tu? Watu waambie kwamba hii Simba ni ya Mangungu, watu waambie kwamba hii Simba ni ya Try Again, watu waambie kwamba hii Simba ni ya Mo, watu waambie kwamba hii Simba ni ya nani? Ya Zubeda. Watu waambie. Waswahili wasema kufai kwa dhiki ndiyo rafiki. Linapokuja swala la hamasa, linapokuja swala la nini? La hamasa ndani ya Simba Sport Club, viongozi wanawatafuta mashabiki,
Njoo ni mtu support.
njooni mtusaidie. Linapokuja swala jema kama hili, swala la neema kama hili, Mangungu anachukuana na Try Again, nani Zubeda anachukuana na Mo, na mwingine anachukuana na Mungo, wanaenda kula pensheni zao wenyewe.
Wewe inawezekana ukapiga na juu kwa juu huko.
Mimi nakwambia moja mashabiki wa timu ambaye wanadharauliwa nchini Tanzania ni mashabiki wa Simba Sport Club.
We hawapewi thamani yao.
Haki ya Mungu na Mtume, mimi nakwambia hawapewi hata hadhi yao
Wanajizalilisha
wenyewe.
Braza, Simba inashabiki kama Mikoi Kisugu. Miaka 50 anayo years. Kaanza kuizungumzia Simba tangu 83. Lakini mpaka leo ndugu yangu Kisugu anatembea na mguu. Mpaka leo ndugu yangu Kisugu anagombania daladala na sisi kwenye vijiwe. Sasa unajiuliza ukubwa wa Kisugu uko wapi? Ukubwa wa Simba uko wapi? Simba nataka kwenda Zanzibar kesho kutwa. Mashabiki wao mpaka leo hawajui tiketi wanapata wapi. Leo hii mashabiki wa Simba wana kazi wa kuwapigia watu simu, jamani tunafanyaje na sisi tuende Zanzibar. Sasa unajiuliza bilioni 38 wameshindwa kuangalia hata bilioni nani milioni 1 kuwapeleka mashabiki. Bipo. Mambo kama haya yanaumiza. Wakati Simba anakwenda kufungwa goli 5 na Yanga pale Benjamin Mkapa 5-1. Simba iligawanyika. Simba ilifanyaje? Iligawanyika, na mimi nina ushahidi wa kutosha. Baada ya kugawanyika Simba Sport Club, aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ndani ya Simba Sport Club aliwachukua baadhi ya mashabiki wa Simba majina yao na wahifadhi, aliwapeleka Masaki na posho aliwapa laki laki. Twendeni mkatusaidie, ngoma ishakuwa ngumu.
Simba irudi kwenye umoja. Nguvu moja ingekuwa vipande vipande.
Ilikuwa imeshagawanyika. Mashabiki wakiwemo kina Kisugu na wenzake wakapambana. Kuna nyakati mpaka Kisugu aliitwa chawa, lakini alikuwa anahakikisha anaipambania Simba Sport Club. Leo hii Ahmed Ally anasahau kabisa, ndani ya Simba nimemkuta Kisugu, ndani ya Simba nimemkuta GB 64, ndani ya Simba nimemkuta Mzaramu na pasi milioni. Leo hii hawa wote niliowataja ikru mpaka sasa hivi hawajui tiketi wanapata wapi ya kwenda Zanzibar. Wakati juzi wanataka kucheza mchezo hapa Dar es Salaam, Ahmed Ally anawapigia, jamani njoo mtusaidie kwenye hamasa. Wao wanakaa kwenye viyoyozi huko, wanaingia mikataba mikubwa, mashabiki wao huko wanapiga simu kuombea watu nani wa timu nyingine, tunahitaji tiketi. Sasa hii ni haki? Nguvu moja iko wapi? Mimi nilitarajia kwenye ule mkataba ambao Simba jana wameingia, ningeona sura za mashabiki. Haki ya shabiki ndani ya Simba iko wapi? Nafasi ya shabiki ndani ya Simba iko wapi? Ahmed Ally ana kazi ya kuoa wanawake wawili wawili, anashindwa kumwambia Kisugu chukua hata hela boda boda. Alafu nyie bipo mmekaa kimya, mnaona maisha mazuri tu. Na mimi nakwambia kama sio Kisugu kuipenda Simba kutoka kwenye nafsi yake, haki ya Mungu Kisugu angekimbia ndani ya Simba.
Angeamsha.
Angeamsha, si upati faida. Angalia timu nyingine. Mashabiki wa timu imefuzu kucheza nusu finali CAF Confederation. Mashabiki wamepelekwa South Africa.
Timu nyingine hiyo.
Timu nyingine hiyo.
Walienda South
Walikwenda, hata kama walikwenda na basi, lakini ndio wamekwenda
na wakafuzu
na wakafuzu.
na wakaingia finali.
Na wakaingia finali. Na wakashinda mchezo mmoja wa finali.
Ugenini.
Algeria hiyo. Lakini huku kwenye Simba bilioni 38 hakuna hata sura ya shabiki. Alafu wakikaa wenyewe kwambia Simba nguvu moja, nguvu moja hii.
Wanakuambia Simba ndo wa matajiri.
Hii nguvu moja, utajiri wako uko wapi? Ule ni ukiritimba, sio utajiri bipo.
Kama wanavyojitamba vile njaa tupu.
Nguvu moja, nguvu moja. Shabiki wenu alipelekwa Central hapa, hakuna hata kiongozi wa Simba. Rafiki yangu GB 64 alipelekwa Central hapa, hakuna hata kiongozi wa Simba hata mmoja, hata shabiki wa Simba hata mmoja alikwenda pale kumuona tu GB, hakuna.
We.
Mashabiki wa timu nyingine kwa upendo wao chini ya mwalimu Yanga akaenda kumsaidia na akahakikisha GB 64 anatoka, na alitoka kweli. Kwa hiyo wao wanawahitaji mashabiki kipindi ambacho Simba jahazi linazama. Wao wanahitaji mashabiki pindi ikiwa wanahitaji pesa za mashabiki kuingia uwanjani, lakini wao wanashindwa kuwa brandi mashabiki wao, wao wanashindwa kuwapa heshima mashabiki wao. Mpaka leo mashabiki wao wanajui tiketi ya kwenda Zanzibar wataipata wapi. It is not fair brother. Brother.
Mtu kama Mikoya na familia yake miaka 50 anazurushwa na Kigoma. Ingekuwa embe dodo, nyimbo yao ya kibwegebwege hiyo.
Inakukera sana eh?
Si ingekuwa embe dodo. Na Kisugu alivyokuwa kili ana mwenyewe anacheza. Tusije karogwa na hii Simba. Braza, mimi vile unifanyishi hata kwa uchawi. Yaani wamekuwa kama vifaranga waliokosa mama, watu mashabiki wa Simba.
We, wanagawanyika gawanyika. Au wanafuata msafara.
Na rafiki yangu mmoja anaitwa Mustafa na Kauko Gongo la Mboto. Shabiki wa Simba lia lia. Yaani inapocheza Simba yuko tayari, yupo radhi kuacha shughuli zake zote, lakini kuhakikisha anakwenda kuisapoti timu yake. Na anakwenda mbali zaidi, anakwenda kwa mchoraji, anavua nguo zake, anachorwa mambo ya Simba Simba. Lakini leo hii mpaka sasa tiketi ya juu ya kwenda Zanzibar ataipatia wapi? Alafu akikaa kwenye kompresi zao, Simba nguvu moja, nguvu moja hii.
15,000 mpaka saizi lo.
Hawawezi kununua, mashabiki wenye hilo wameumia.
Wanasema 15,000 ni swala la masaa, lakini nashangaa mpaka saizi bado.
Watanunuaje wakati wametengwa? Viongozi wa Simba walipaswa kuonyesha mfano mashabiki wao kwenye ile thamani ya uzinduzi wa ule mzabuni bilioni 38. Kiko wapi? Leo Kisugu akikaa kidogo aliwata na Abdul Hamza anampigia simu.
Anawasumbua matajiri wa Yanga, mabosi.
Leo hii shabiki wa Simba anaenda kwenye futari, anakula chapati, anakula na samaki changu na tasi, maneno yote anayamaliza.
Hii ndio timu. Mengi.
Alafu mashabiki wa Simba huko wasiojua kinachoendelea wanamuona yule mzee kwamba amewakosea sana mashabiki huyo. Hajawakosea, amezungumza ukweli. Na huu ndio ukweli wake. Si alikwenda yule mzee?
Ndio maana wanaogopa kusajili wanachama.
Wanapiga wenye pesa zao tu. Basi tuambie viongozi wa Simba, Waswahili wanasema ukila na kipofu usimshike mkono. Tunajua kwamba Kisugu yuko vizuri kwenye swala la shule, basi mchukueni mimpe hata 5,000 5,000 kule kwenye zile nani uzabuni. Angerizika mwenyewe.
Wampe 5,000 5,000.
Hey. Sikaipenda mwenyewe timu yake.
Anapata nguvu huyo. Navyomfahamu.
Anadhalilika kaka yetu. Basi umeamua kudhalilika na Simba, lakini na Simba nayo ikihudumie. Hivi Simba ilishindwa kuchukua mashabiki wao hata 10 kuwapeleka Misri?
Swala dogo hilo kwa timu.
Wameshindwa hilo.
Modeo hajawezi kushinda.
Walikwenda. Wamepelekwa wale vibaraka wao.
Ndio maana huenda hata Faisali naye pia anachelewa chelewa.
Haizi kwenda.
Hela hiyo hawana.
Kwani sio kwamba hela hawana, ndani ya Simba viongozi wao kuna ukiritimba. Leo hii mimi nakwambia, mimi nimepenyezewa taarifa za ndani kabisa, mpaka masteward wa Simba hawajui Zanzibar wanaendaje.
Ulinzi.
Ulinzi wa Simba hujui Zanzibar wanaendaje. Wenyewe wakikaa huko kwenye vijio wakipewa kitonga kina GB, hii ndo Simba, Simba hii. Haki yako ya msingi iko wapi kama shabiki? Haki yako iko wapi?
Wanajisahau akina Mangungu.
Alafu viongozi hao hawa kesho na kesho kutwa wanakuja kusema wanagombea ubunge, alafu hawa mashabiki wenu wanachama wenu mnawadharau, unafikiri utapata kura? Brother, mimi nakwambia tutoke kwenye utani wa jadi. Lakini viongozi wa Simba kuna namna moja wanahitajika kujifunza sana kutoka kwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Haki ya Mungu na Mtume.
Eti. Engineer huyo.
Sijui maneno vizuri. Kuna namna wanahitajika kujifunza. Kwa sababu hebu fikia akili nani? Fikirisha akili yako. Mtu kama Mandala anapata ujasiri gani wa kupiga story na Engineer Hersi?
Mzee Saidi.
Mtu kama Mzee Saidi anaongea tu vichochoro, anapata ujasiri gani wa kuzungumza na nani? Na Engineer Hersi. Lakini kwa sababu jamaa ameamua kuvua uongozi kwa kujiaminisha kwamba kiongozi ndio kila kitu, anaishi kifriends.
Wana utawala wa zamani ndio maana
Tafuta picha miaka 10. Miaka 10. Nitafutie picha ambayo Kisugu kuna Murtaza Mangungu anapiga story.
Wana uongozi wa kizamani wa kibepari.
Tafuta hiyo picha. Siku moja nilikuja kumuona GB na yuko karibu na Mangungu kwenye interview, lakini siku hiyo GB aliiomba kwa nguvu. Mangungu kama vile alikuwa hataki kumuona. Baada ile skendo yake GB ile ya kuwatishia amani viongozi wa Simba. Nakumbuka alikuwa anatoka Bunju huko.
Ilikuwa Bunju ile siku ya dua wazo wa kujuani, ndio maana leo wakafika nusu finali. Wamewapiga pini.
Alafu akikaa huko Karume kwenye minani vyao, Simba nguvu moja, hii ndo nguvu moja hii. Brother, kiongozi lazima awe free and fair.
Nakwambia wamewaletea Mpanzu.
Sio shida, Mpanzu anahitajika na mashabiki.
Amewaletea Jean Charles Ahoua.
Sawa. Hata wamlete Vinicius Junior, lakini lazima ukubali na lazima ujue kwamba shabiki ni mchezaji wa 12 ndani ya uwanja.
Nakwambia mashabiki wa Simba wanajielewa zaidi, matajiri.
Mimi sizungumzii hivyo, mimi naangalia nafasi na stahiki ya shabiki ndani ya Simba iko wapi? Kama tajiri mbona nani ya Zanzibar wavuki? Mimi si niko pale, mbona wavuki?
Unawazumu tu nani kavuka nani?
Tunawaomba sana viongozi wa Simba. Mpo hapo kwa dhamana. Kabla ya nyinyi kuna watu walipita. Tengenezeni urafiki. Tengenezeni ukaribu na mashabiki wenu na wanachama wenu. Isipowasaidia leo, kesho itawasaidia. Kila ni cheo tu. Kesho upo, leo haupo. Cheo tu hicho. Kama unamuona leo Mustafa kutoka Gongo la Mboto anavyojichora chora anaonekana kama vile hana kazi ya kufanya, wala. Lakini Mungu, sisi waumini wa dini ya Kiislamu, Mungu ana maneno yake katika surati Yasin anasema, mimi nikitaka jambo liwe basi litakuwa.
Wewe maneno ya Mungu.
Mungu sio mimi. Maneno ya Mungu hayo. Akitaka jambo liwe basi litafanyaje? Litakuwa.
Leo nataka unaenda kuwafurahisha watu fulani leo, watu wa Bipo leo. Sio Bipo tu na wale wengine.
Hayo umesema wewe.
Kwani unajua watu gani?
Nimesema hayo, nimesema wewe.
Wewe unajua watu gani?
Ngoja basi. Shida yako wewe unakwenda kuaminisha watu kwamba mimi sio Yanga. Mimi najua.
Kwani mimi nimetaja timu?
Sikiliza Bipo. Bipo sikiliza.
Umesema wewe sasa.
Bipo sikiliza. Mimi nishapokea request mbalimbali. Watu wananiomba Dosa achana na Bipo. Bipo anakuchonganisha.
Mimi si nimekwambia leo utaenda kuwafurahisha watu fulani.
Wapi hayo kina nani?
Wanajulikana bwana.
Walikuwa wafurahi.
Leo kidogo komenti zitakuwa nzuri. Sio wewe na mamako.
Naona matusi. Kuna mmoja bwana akanitukania mamangu mpaka anaitwa sijui Charles, sijui nani, sijui Daniel, sijui Charles. Katukana sana kwenye comment. Bwana sijui Charles, sijui Daniel, hongera sana kwa kunitukania mamangu. Nizungumze kupitia Bipo TV. Niwashukuru sana, tumezungumza vizuri sana.
Naam.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu akutujalia rehema, tutakuwa Zanzibar inshallah.
Naam, naam.
Kwa Bipo TV itakuwa Zanzibar.
Tupo Bipo mapema tu. Tutakuwepo shehe.
Mzigo mnao? Kama hamna hela tuwatafutie wadhamini.
Ongea nao basi, nipande ndege. Ongea nao.
Ndege Zanzibar 110,000. Watu wanaweza kufanya hayo mambo. Sio mimi niongee nao, wewe ndio unatakiwa uongee nao. Mimi na uhakika she.
Nifikishie basi ujumbe. Una uhakika?
Mapema sana Wazanzibar jiandae tu kuniona.
Bwana, hapa nipo na Dosa. Ameniambia niwaambie na ameniambia wengine niwataje kwa majina, wakina Hami kutokea Portland. Tufanikishe wanabipo kuweza kufika kwa ndege Zanzibar kuwashuhudia.
Hata kwa boti sio kwa ndege.
Vovote vile ambavyo utaweza kujaliwa uweze kunifikisha, niweze nikazungumze na Dosa akiwa pale Zanzibar Zenji, visiwa vya Marashi. Nikiwa napiga naye story huku napiga zangu urojo, na tutathibitisha hilo Kwa kile kitu ambacho ukienda kukifanikisha kwa hichi kitu. Namba ziko chini hapo, tutafute WhatsApp kwa matangazo, kwa habari mbalimbali. Lakini Idris kutoka Uswizi, ndugu yangu, siwezi kukusahau. Nadhani hii utaipata. Najua unajua jinsi gani mambo ya kufanya.
Idris anajua mwamba kabisa.
Wengine nisaidie bwana. Wewe si unapata comment nyingi shehe.
Mimi huwa sio msomaji sana comment.
Mbona unataka kunikamata?
Hatari sana. Mimi nafikiri wadau wamekufurahia. Wadau wanaipenda sana Bipo TV. Ndugu zangu kina Mr. Nulinda wakiwa hapo maandishi matatu. Lakini kina Ami wakiwa hapo maandishi matatu. Vile vile kina Kenny wakiwa hapo nchini Kenya, majirani kabisa hawa.
Shemeji.
Haya mashemeji zetu. Kenny tunajua uko Kenya. Kenya ni mashemeji zetu. Hilo halina shida.
Halina shida.
Kaka yetu Alikiba alikwenda kuchukua pisi ya maana hapo Kenya. Kwa hiyo tuwaombe, tuwashukuru kwa namna moja ama nyingine. Kama mtakuwa na nafasi, kijana wenu wa Bipo TV naye anatamani, naye anaomba kuhakikisha anakwenda kuandika historia ya pamoja kuiangalia Simba Sports Club kuelekea mchezo wao wa kwanza wa nusu fainali ya CAF Confederation 24-25. Lakini tuwaambie Wazanzibari, chini ya Rais wa Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar Mheshimiwa Hussein Mwinyi, kazi kubwa kabisa inafanyika Zanzibar.
Naam.
Tutaitumia Bipo kutembelea baadhi ya maeneo ambayo Mzee Mwinyi amefanya kwa jitihada kubwa sana kuhakikisha Wazanzibari wanaunganika, kuhakikisha Wazanzibari wanakuwa kitu kimoja. Miradi mikubwa, kazi kubwa wanafanya. Hongera sana Rais wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, vijana wako kutokea Tanzania bara, kutokea kwa Mama Suluhu Hassan, Bipo TV tutawasili inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kama patakuwa na nafasi, Mheshimiwa Mwinyi, andaa mapokezi, vijana tunaingia. Historia hiyo shehe.
Historia sio mchezo.
Miaka 32 Simba hajacheza nusu fainali.
Sijai kufika kule, ndo nafika mara ya kwanza.
Wewe hujai kufika Zanzibar?
Sijai kufika tena.
Ese.
Unaona?
Zanzibar ni njema shehe.
Wewe mbona kama mwenyeji hivi shehe?
Sikiliza. Zanzibar ni njema, atakaye na aje. Maliza. Zanzibar ni njema, atakaye na aje.
Aje.
So aje, aje ndo nini? Hiyo lugha ya kibara ya kiuni hiyo. Zanzibar ni njema, atakaye na aje.
Na aje.
Asante sana watu wangu wa Bipo, familia yangu wa Bipo. Usiache kusubscribe, usiache comment yako. Dosa Mwamba kutokea Tanga atasoma vizuri kabisa. Asante sana.
Bwana, kama una matangazo ya kibiashara usisite kuwasiliana na sisi kwa njia ya WhatsApp ili kufanya makubaliano vizuri kabisa. Watu wengi sana wamekuja, nadhani mtaona kuwaona kuhusu biashara zao kuwatangazia, na kama unavyoweza kumuona kwa kupitia Dosa na watu wengine, tutaweza kuifanikisha biashara yako kutambulika zaidi kwa kupitia wafuasi mbalimbali wa Tanzania na wanaoifuatilia Bipo. Usisite kusubscribe, lakini usiogope kuongea na sisi kwa kupitia njia ya WhatsApp, utakuwa umetisha zaidi.